Kama ni mara yako ya kwanza ndugu mtazamaji wangu kuangalia chaneli yangu ya Jiver Kasigara Kagoma, hizi ni kazi ambazo tunazifanya kwa uadilifu kabisa. Ni kazi ambazo tunazifanya kwa uadilifu kabisa.
Baba na mimi angalia ya hivi, angalia wewe.
Kwa hiyo unaweza ukaona tunawaalikeni tu ninyi mtutafute tuwafanyie kazi, maana tunafanya kazi vizuri kwa viwango kabisa.
Leta dongo. Isi mgalu.
Hapa ni Shinyanga ambapo tunapajenga, tunafanya formwork kule kwenye tunafanya formwork kule kwenye gorofa, na pia tuna site nyingine hapa tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo hizi ni site mbili tofauti ambazo tunafanya kazi. Kwa hiyo kama kuna clip unaiona ya gorofa kule, ni kazi ambazo tunazo, tunajenga hilo gorofa pamoja na hii nyumba. Kwa hiyo hatuchagui kwamba kwa sababu ni nyumba ndogo tusijenge, tunajenga nyumba kubwa na ndogo. Wateja wenye pesa na wasio na pesa wote tunafanya kazi bila shida. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mafundi tunao wazuri waliobobea, hawana shida kabisa. Msiwe na wasiwasi na mabinti zenu kwamba tutawatongoza, sisi tunafanya kazi wala hamna shida. Kinachotupeka si kazini ni kazi, sio mambo mengine. Kwa hiyo wateja wetu wasiwe na wasiwasi kabisa kwamba oh, hawa wakija watanichukulia.
Litakuja liwakutege jambo.
Hamna, sisi tunafanya kazi
Litakuja liwakutage jambo.
Jambo hili.
hiyo haina shida kabisa, haina shida.
Kuja kwa kuta jambo. Wewe mnatembea kuanzia saa 1 hadi saa 5 na unakuja nyumbani kulala.
Alafu wewe hii clip ataiona, wewe shauri yenu. Anaiona yani kila clip tunayoitoa anaiangalia. Yaani mteja wetu yule mzuri, yani kila kitu huwa ananiambia kwamba wewe kila clip unayoituma mimi naiona. Wewe ongea wewe, siku tukienda Dar es Salaam utaenda kumpa majibu.
Mnafungua mageti, sijui unakuwa na kengele. Tumefika.
Ndio alisema litakuja liwakutage jambo.
Ama mzunguke zunguke mpaka saa ngapi?
Saa 5 ndio mwenye nyumbani kulala.
Saa 5 ndio nyumbani kulala.
Unajua ni nini? Sikiliza, yeye alijua ni wale wa mafundi wahuni wahuni wa daa. Si unajua maraba.
Niletee huku nimalizie. Niletee.
Unasikia wewe Joshua, si unajua mafundi wa Dar es Salaam walivyo na usumbufu. Ingawa pia sio wote.
Naam.
Maanake tunaposema Dar es Salaam ni wasumbufu, sio kwamba kila fundi wa Dar es Salaam ni msumbufu, ni baadhi tu ya mafundi wanaosumbua.
Wawili hao.
Unasikia Joshua? Kwa hiyo yeye lengo lake lilikuwa zuri.
Nzuri.
Kwa sababu watu wengine hawaaminiki, unamwacha mtu kwako anaanza na kukutongozea mtoto. Ndio maana aliwaambia mzunguke zunguke mpaka saa 5.
Mara litakuja liwakutage jambo.
Nikampigia simu nani? Nikampigia simu nani haja kufungulia geti?
Kamba iko wapi wewe?
Kamba hii hapa nyingine.
Wewe na yani kila klipu ambayo tunaitoa lazima iangalie na niambia.
Nataka nimtege chambo.
Kwa hiyo kidogo ndio nini? Au kunamalizia. Mpe huyo nakuja huko.
Shika hapo lisije likawakupata jambo. Shika pale.
Lucas
Doi mbona hajaja kwenye kufanya kazi?
Anakuwa msumbufu mbele ya fundi. Anabishana na fundi.
Wamenisema eti jamani.
Nimemumwaga.
Wamemtema.
Ukibishana na fundi kazi huna. Anasema.
Eti Roba amefukuza
Je, juzi anasemaje? Juzi anasemaje? We Roba. Jo. Kaingia hapa. Oya, nigei buku mimi sijafanya kazi.
Ni juzi hiyo, jana juzi.
Juzi.
juu jana.
Juzi. Juzi.
Nimeling'ang'ania jana na juzi.
Kwa hiyo kesho atakuja kwenye zege.
Jana akaja
Ni yeye.
takuja, inabidi aje.
Mgisha amesema naandaa wasaidizi.
Sasa kama huyo ni mbishi jamani, hata kwenye zege tungemwaga.
Sasa kama mbishi
Wewe baba.
Tuachane naye tu hata kwenye zege. Maana kila mtu mimi namsikia anamsema vibaya
iko, yaani kwanza kazi yake simple kama yule fundi Rama yule.
anavyofanya.
Pole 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 pole. Sasa mtu kama huyo
Yeye anataka aje ujue. Jana anataka
sasa kazi ya kujiendesha hapa, walijenga msingi sawa na kuseti, siku ya kuseti alikuwepo,
siku ya kuseta kawepo.
akawepo.